Kiungo mpendwa nchini Tanzania Haruna Niyonzima amewasili nchini Januari 2 siku ya Alhamisi, tayari kwa kuanza majukumu ya kuitumikia klabu yake ya Yanga baada ya kumalizana wiki moja iliyopita. Niyonzima alipokelewa na afisa mahamasishaji na msemaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz majira ya mchana, na moja kwa moja akajiunga kambini kujiandaa na mchezo mkubwa dhidi ya masimu wao wa Simba utakaopigwa siku ya Jumamosi ya Januari 4 mwaka 2020. Swali lililopo katika mashabiki wengi wa klabu ya Yanga hivi sasa wanajiuliza kuwa Haruna anaweza akacheza katika mchezo huo au hatacheza kutokana na kutofanya mazoezi na timu kwa kipindi kirefu, lakini mwenyewe amesema yuko fiti kucheza mchezo huo. Nikimnukuu Haruna Niyonzima mwenyewe amesema, "Nipo tayari kwa mchezo dhidi ya Simba, japo sipendi kuongelea sana kwa maana mechi hizi zina mambo mengi sana, lakini kikubwa ni kujiandaa kisaikolojia. Narudi nyumbani katika klabu ya Yanga," amesema Niyonzima mara baada ya kuwasili nchini Tanzania kutokea Rwanda. Timu hizi zinakutana zikiwa tayari zina rekodi nzuri katika michezo mitatu iliyopita kwa kila mmoja, ambapo Yanga ilitoka sare ya bila kufungana dhidi ya Mbeya City, kisha ikapata ushindi dhidi ya Tanzania Prisons na ukapata ushindi wa mwisho dhidi ya Biashara United. Kwa upande wa Simba ilipata ushindi katika mchezo wake mitatu ambayo imecheza hivi karibuni, ambapo walishinda mchezo dhidi ya Ndanda FC, KMC na Lipuli. Aidha, mchezo wa Simba na Yanga unatarajiwa kuchezwa majira saa 11 kamili za jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.